Nasema kwanza zima, kisha nirudishe mwana mtu mzima, hivyo sirudi kibongo. Sasa twende kibega, mikono kama unalega, hata kidogo shega, jikune kama tega. Kuambia kwetu, usiku kwa mchana twalala. Ukiamua usicheze kujivalishe lala. Sasa kidogo twende mpaka tomorrow.
Habari za jioni, mabibi na mabwana. Naitwa Rahabu Yason na umri wa miaka 21. Ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha sayansi ya jamii. Nasoma shahada ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Napendelea kupika na kusoma vitabu vya fasihi. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mtumishi bora wa umma. Na gauni langu la ubunifu usiku wa leo limebuniwa na Rachel Collection. Karibuni furahie onyesho. Asanteni.
Salamu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni uungwana. Mimi kama muungwana na wasalimu mabibi na mabwana, habari za usiku. Naitwa Monica Exaud, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma na miaka 21, kitivo cha masomo ya biashara na sheria. Nasomea biashara za kimataifa. Napendelea kucheza, kuimba, kusoma majarida ya urembo na kufanya kazi za kujitolea. Matarajio yangu ya baadaye ni kuja kufungua kampuni itakayohamasisha Watanzania kujihusisha katika ulimbwende na ubunifu. Vazi langu la ubunifu nimevalishwa na mama mchungaji. Asanteni, karibuni na enjoyeni the show.
Sheria. Nachukua shahada ya biashara katika fedha. Napendelea ubunifu na mitindo. Matarajio yangu ya baadaye ni kuja kuwa mbunifu na mwanamitindo bora duniani. Vazi langu la usiku nimevalishwa na Warwa Collection. Asanteni na karibuni, nawapenda.
Toka College ya Education. Asanteni na mfurahie onyesho.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Juliana Makara na miaka 24, natokea katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika kitivo cha elimu. Nasomea shahada ya elimu. Napendelea zaidi kucheza mziki, ubunifu pamoja na kubunisha. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwalimu bora na mwanamitindo bora. Vazi langu la jioni hii nimebuni mwenyewe. Karibuni, enjoy.
Shukuru. Habari za usiku mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Farida Mlawa, nina umri wa miaka 20, natoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha sayansi, shahada ya utabibu. Napenda kuimba, kucheza na kubuni mavazi mbalimbali. Matarajio yangu ya baadaye ni kuja kuwa mwanasayansi bora na mwanamitindo bora ndani na nje ya nchi yangu. Vazi langu la usiku huu nimevalishwa na Rachel's Collection. Karibuni, furahieni onyesho la urembo.
Jioni mabibi na mabwana, naitwa Caroline Manguo na miaka 20, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha masomo ya biashara na sheria. Nasomea shahada ya uchumi na takwimu. Napendelea kuimba na mahesabu. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwanauchumi na mwanatakwimu bora ndani na nje ya nchi yangu. Vazi langu la usiku huu nimebuniwa na Ben Masai. Asanteni, karibuni na furahini onyesho.
Asanteni. Habari za jioni mabibi na mabwana. Jina langu ni Antonia Mkama. Nina umri wa miaka 20 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninasomea stashahada ya utalii pamoja na maliasili. Napendelea kusoma vitabu hasa vinavyohusu masuala ya urembo. Pia napenda kuwasaidia watoto hasa walio katika mazingira magumu. Matarajio yangu ni kuja kuwa mwanamke mwenye mafanikio na mwenye uwezo wa kuwasaidia watoto hasa walio katika mazingira magumu. Vazi langu la ubunifu limebuniwa na mama mchungaji kutoka CBE. Karibuni.
Okay, asante, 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 asante. Huyo ni mshiriki namba 3. Makofi kwa
Mjini nimedondoka kama chopa. Wananiita Zela makopa. Zela tulia, mtoto hawezi toka, watoto wanang'oka. Zangu mimi ni kung'arisha mboka. Napendaga ma lights, cameras, action. Napendaga ma likes, nyomi attention. Nyumbani situlii na mami, zangu ni mavijiwe na kina nani. Napendaga makiki kama msanii nani. Tukipiga picha ni posti, napendaga ma followers. Napendaga makiki kama msanii.
Asante sana mshiriki nambari 8.
Yaani mwanamke ni sawasawa anamtunza mwenzake dressing table, ye vifaa vyake kaviweka dirishani. Unaelewa hiyo?
Mdomo, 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 mdomo.
Mdomo, mdomo, mdomo.
Mdomo, mdomo, mdomo kaka, mdomo.
Ila mimi wanawake wa Dodoma nawapenda sana. Wanawake wa Dodoma wajasiriamali.
Yaani nyinyi hamuhongwi, mnahonga. Na mimi ndo Mario mkuu.
Ushawahi kuongwa?
Naomba uniroge. Bana mapenzi matamu no. Ulogo katushalogwa.
Ushawahi kuongwa?
Ah, bado. Yaani kama mtu anataka kunionga kwanza nipe rangi nyeupe.
Hanywe maji sana.
Kweli. Huyu mwalimu eh? Ah.
Baby, oh, why you check my phone? Baby, oh, why you check my phone? Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Hapo ulipita Twitter, DM, na ukapita Insta, DM, ukasoma inbobo na chati na mtoto wa kigogo. Unachokitafuta utakipata, sababu na njia ya kuniacha. Ukiniacha mimi utapata nini? Yako breaking my heart and I don't mean no sense. Baby, oh, why you check my phone? Baby, oh, why you check my phone? What? Baby, oh, why you check my phone? Baby, oh, why you check my phone? Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Yeah. Wote, wote. My baby, why you check my phone? My baby, why you check my phone? Yeah, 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 yeah. Make you leave me alone. Tell me she leave me alone. Yeah, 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 yeah. They think you be sex. Now you be fine. Now you be crying. Now you be mad. They think you be sex. Now you be fine. Now you be crying. Yeah, yeah, yeah. You want to leave me? Nah, nah, nah. You want to please me? Nah, nah. Is it 'cause you know they trust me? Nah, nah. Now you know they trust me? Nah, nah. I say no bad vibes should enter my side. Leave my life, get out of my life. No bad vibes should enter my side. Leave me alone, make I chop my rice. Baby, oh, why you take my phone? Want it, want it, want it. Baby, oh, why you take my phone? See what's the key? Baby, oh, why you check my phone? Baby, oh, why you check my phone? Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Siguse, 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 siguse. Acha, acha, baby, acha. Asante sana. Asante nashukuru. Siko pamoja. Thank you.
Deka unavyodeka kama Fatuma, nitakubembeleza mini wako. Oh.
Nitazidi kupa vitu moto moto,
Moto moto,
penzi kupendana si mchezo. Na kusihi usije mimi
sijaacha mimi solemba,
najisi na mimi nisije kuacha wewe solemba.
na tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, si rahisi amini, mimi nawe tukatengana,
Unadhani tunadanganyana, usiende mbali nami,
kwani bado nakupenda.
usiondoke mbali nami.
Wanapiga misele kila mara, wanatimua mavumbi, sisi twala, wanataka mapinduzi na mapinduzi hawayawezi. Oh, eh.
Maumivu
Ya mapenzi naogopa sana,
hata wivu ninakwani sina roho ya chuma.
Kusi usije niacha mimi solemba, najisi na mimi nisije kuacha wewe solemba. Oh, kwani bado nakupenda.
Usiondoke mbali nami.
Mimi bado nakupenda.
Usiende mbali nami.
Oh, kwani bado nakupenda.
Usiende mbali nami.
Mimi bado nakupenda. Fuma mzee wa Kasulu vijijini, Anthony Mavunde, the president of Dodoma. Boso. Mama wa Valentine. Wanapiga misele kila mara, wanatimua mavumbi, sisi twala, wanataka mapinduzi
Na mapinduzi hawayawezi.
Mshana.
Yes. Asante sana DJ. Hao ndio washiriki wetu wako 11.
Yes.
Yes, lakini kuna wengine wamefanikiwa kupita top 5.
Yes. Okay. Ninaenda basi madhe kuwataja Adila Chingomelo.
Halo. Habari za jioni mabibi na mabwana, ndugu wageni waalikwa. Mshiriki nambari 10. Mshiriki nambari 11. Mshiriki nambari 5. Hao ndio waliofanikiwa kuingia tano bora. Tunaomba msogee hapo mbele. Tunaomba msogee mbele. Na hao wengine tunaomba mrudi nyuma. Tunaomba mrudi ndani. Sasa katika hao watano bora
Tunaangalia rangi, tunaangalia jinsi ya kuishi na mwenzako, charming, undugu na urafiki. Kwa hiyo ni sehemu ya vigezo. Sura ni ya mwisho, lazima mrembo awe na uwezo wa kiakili. Mshiriki nambari 3. Swali linasema hivi: usiku wa leo ukichaguliwa kuwa Miss Chuo Kikuu cha Dodoma, utakitangaza vipi Chuo Kikuu cha Dodoma ili kiweze kutambulika zaidi? Karibu.
Asante, nashukuru kwa swali zuri. Habari za jioni kwa mara nyingine tena. Nikichaguliwa kuwa Miss Dodoma, Miss Chuo Kikuu cha Dodoma, Miss UDOM 2017 2018, Kwanza kabisa nitakutangaza kwa kuanza na elimu. Itabidi niwaelimishe watu kuhusu Chuo Kikuu cha Dodoma. Kinapatikana wapi, kina ukubwa gani, kikiwa na wanafunzi wangapi na kina shahada au shahada za uzamilivu au shahada za uzamivu ngapi. Vile vile nitaweza au nitajitahidi kuandaa vitu mbalimbali kama vile kwenda katika vyombo vya habari mbalimbali na kukitangaza chuo chetu kwa sifa zake nzuri. Asanteni.
Asante. Mshiriki unayefuata, mshiriki namba 4. Swali ni lile lile, usiku wa leo ukichaguliwa kuwa Miss Chuo Kikuu cha Dodoma, utakitangaza vipi Chuo Kikuu cha Dodoma ili kiweze kutambulika zaidi?
Distinguished judges, ladies and gentlemen, good evening once again. First and foremost, I would like to answer the question by using English language. Once appointed to be a Miss, since I'll be an icon, I'll do positivity stuff to make my university be well known. The most important stuff that I will do is charity, because charity is the most important stuff that I think will make my university be known. Thank you so much and enjoy the show.
Mshiriki namba 10 utajibu swali kwa lugha ya Kiswahili kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili. Usiku wa leo ukichaguliwa kuwa Miss Chuo Kikuu cha Dodoma, utakitangaza vipi hiki Chuo Kikuu cha Dodoma ili kiweze kutambulika zaidi?
Asante kwa swali zuri. Habari za jioni tena mabibi na mabwana. Ningependa kulijibu swali hilo kama ifuatavyo. Iwapo nikachaguliwa kuwa Miss UDOM mwaka 2017/18, nitakitangaza chuo changu kwa kujitolea sehemu mbalimbali ambazo naona zinahitaji maendeleo zaidi, hususan katika chuo changu na nje ya chuo changu. Na pia nitajitahidi sana kukitangaza Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mema na mabaya yake. Asanteni sana.
Asante, karibu. Mshiriki namba 11 utajibu kwa Kiingereza kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili. Swali linasema hivi, usiku wa leo ukichaguliwa kuwa Miss Chuo Kikuu cha Dodoma, utakitangaza vipi Chuo Kikuu hiki cha Dodoma ili kiweze kutambulika zaidi?
Asante. Usiku wa leo nikichaguliwa kuwa Miss Dodoma, nitashirikiana pamoja na serikali ya wanafunzi, kwa sababu mimi peke yangu itakuwa ngumu, kwa sababu itakuwa ni mwanzo. Kwa hiyo nitashirikiana na serikali ya wanafunzi kuhimiza wanafunzi wenzangu kujihusisha katika shughuli mbalimbali za jamii, ikiwemo usafishaji wa utunzaji wa mazingira pamoja na kuwasaidia wale wote wenye shida mbalimbali. Asante.
Asante. Mshiriki nambari 5 utajibu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili? Swali linasema hivi, usiku wa leo ukichaguliwa kuwa Miss Chuo Kikuu cha Dodoma, utakitangaza vipi chuo hiki kikuu cha Dodoma ili kiweze kutambulika zaidi? Karibu.
Good evening once again, and thank you for your nice questions. If I am appointed to be Miss UDOM this year, I will do whatever I can to work along with the government of the university to make the university a better place so that every person who hears UDOM will think of it as a good university and not as a low-quality university that it is known. I will make sure that I will announce UDOM as a university with people with good brains and people that are well educated and good enough to be employed in the market. Also, as Miss UDOM, I will do whatever I can To wave the flag of UDOM across all the beauty pageants that come ahead and make sure that I make it to Miss Tanzania and fulfill the dreams that you'd also have of Miss UDOM being Miss Tanzania. Thank you.
Asante.
Anayefuata ni mshiriki nambari 11. Mshindi wa tatu ni mshiriki nambari 4. Tunaomba waliobaki waje hapa mbele. Waliobaki tunaomba mje hapa mbele. Miss UDOM 2017 ni mshiriki nambari Miss UDOM 2017. Sijasikia. Mshiriki nambari mshiriki Miss kwa mara ya mwisho. Miss UDOM 2017 ni mshiriki nambari, naona kura zija. Kwa hiyo Miss UDOM 2017 ni mshiriki nambari 5.